FALLY anafanya tour yake ya XX. XX ni album ya FALLY IPUPA ambao ndani yupo Wizkid. Tunaona ngoma lake na Wizkid Jam limefanya poa sana kimataifa, global, ngoma kubwa kwa sababu wasanii wote wana influence kubwa nje. Hivyo ndivyo wasanii wakubwa wanavyoandaa strategy za kupromote album na kazi zao. Msanii akiachia album, msanii yoyote mkubwa lazima aandae tour. Lengo ni nini? Lengo ni kupromote album iwafikie watu wengi ambao walikuwa hawajui. FALLY akifika Paris ataperform ngoma zake mpya, watu watashazamu, watafanya nini? Tayari ndio kutangaza bidhaa zako. Umeshanielewa vizuri? Kingine, kupata fan base mpya. Unajua kwenye hii dunia kila siku kuna kundi kubwa sana linaingia kwenye kushabikia muziki, linaingia kwenye kushabikia mpira, linaingia kwenye kushabikia tennis, umeelewa? So maana yake ukiwa active, lile kundi kubwa ambalo linaingia kushabikia muziki ni rahisi sana kulikamata. Ndio maana kuna data, takwimu zilitoka juzi, ukaambiwa kijana yoyote akiingia kwenye Instagram, yoyote duniani akiingia Instagram, mtu wa kwanza kumsearch ni Cristiano Ronaldo. Umeelewa vizuri? Yaani kijana yoyote akifungua leo hii kanunua simu kwa mara ya kwanza, akafungua akaunti ya Instagram, mtu wa kwanza kumfollow Ronaldo. Hiyo dunia nzima. Atafuata labda Messi, atafuata Messi, watafuata kina wasanii wakubwa, unaelewa vizuri? So inakuonyesha namna gani soko wa generation mpya inavyoingia kwenye mitandao ni rahisi sana kuwachukua wale watu. So unapokuwa unafanya tour ni rahisi sana kukamata ile generation mpya ambayo inaingia kwenye muziki siku hiyo. Maana yake ni kwamba unajitengenezea mashabiki wapya. Ni sawa sawa na Tanzania. Katika watu 10 wa kufungua Instagram, watu 7 wanamfollow Diamond. Sio takwimu ambazo ni rasmi, lakini takwimu ambazo ndio zimefanyiwa makadirio kwa sababu ya influence, ushawishi wake mkubwa. Chukua hiyo kutoka kwangu hiyo. Msanii anafanya tour ili wale kujipatia, kwanza kujipatia fanbase mpya. Fanbase mpya unaipata vipi? Hiyo siku unaenda kufanya show, kuna mtu anaingia mtandaoni siku hiyo, kuna mtu anaanza kushabikia muziki siku hiyo. Umefika Paris, kuna kundi la watu kama 100 wanaamua, leo bwana mimi naanza kushabikia muziki. Then siku hiyo wewe ndo unafika pale. Siku unaenda kuperform, kuna watu tu wamegairi, mimi sishabiki tena muziki wa Faransa. Lakini wewe ukafika pale ukaingia kufanya show, lile kundi ambalo limeacha kushabikia muziki wa Faransa wanashabikia wa nje, unawachukua. Msanii anapoenda kufanya tour au show, kwanza anatangaza bidhaa yake ambaye ni muziki, anatangaza brand yake. Kwa mfano pale ni FALLY, tayari anatangaza jina lake. Umeshaelewa vizuri? Tatu, anajiondokea na mashabiki wapya. Unaelewa? Anajipatia fan base mpya. Kuna watu siku hiyo wamependa kitu fulani kwa FALLY, wanaanza kumshabikia. Ndio faida ya kufanya tour. So wenzetu huwa wanafanya vile kupromote album, kupromote brand zao, kuzifanya ziwe active na kuuza bidhaa zao za muziki. FALLY anafanya tour na mwezi huu wa 5 anaenda O2 Arena. Hii amefanya Paris, uwanja ambao unachukua mashabiki 80,000. Wale 80,000 ni wale waliokaa kwenye city. City zile mashabiki wakiangalia mpira, 80,000 ndio wanakaa pale. Umeshanielewa vizuri? Kwenye tamasha la muziki wanaweza wakafika watu 90,000, 90 mpaka 100,000. Kwa sababu watu wengine wanakaa, wengine wanasimama kwenye pitch. Ndio kilichofanyika, mmekiona juzi. So ni moja ya stage kubwa. FALLY anaingia kwenye rekodi. Of course kuna wasanii wengi washawahi kuperform viwanjani miaka ya nyuma huko. Utaambiwa sio Koffi, utaambiwa Awilo Longomba aliperform uwanjani Lagos, Nigeria, aliperform siku mbili mfululizo. Lakini kwa Ulaya wasanii kwa hii generation ambao wameperform uwanjani ni Wizkid 2023 mwezi wa 8, Burna Boy 2023 mwezi wa 7. Burna Boy aliperform kwenye uwanja wa London Stadium ambao ni uwanja wa klabu ya West Ham. Wizkid aliperform kwenye uwanja wa Tottenham Hotspur, uwanja ambao uko London pia. Viwanja vyote viko London, ni majirani. Burna Boy aliperform mwezi wa 7, Wizkid akaperform mwezi mmoja baadaye katika jiji hilo hilo la London, na wote ilikuwa ni sold out. Kwa hii generation, FALLY anakuwa msanii wa tatu kujaza uwanja. Uwanja wa London Stadium na Spurs unachukua watu 60,000. 60K, vile viwanja vyote viwili vinafanana capacity. 60K. Uwanja wa Stade de Paris unachukua watu 80,000. Umeelewa? So FALLY ndio msanii wa kwanza Kongo kujaza uwanja wa Stade de Paris wenye watu 80,000 wakiwa wamesimama watu 90,000 mpaka 100,000. Watu wengi watakwambia Francozone. Of course watu wanaozungumza Kifaransa na Kilingala ni wengi sana Paris. Of course, lakini pia inategemea na brand ya msanii, ukubwa wa msanii. Sio kila msanii atakayeenda Kongo, atakayeenda Ufaransa kisa anatoka Kongo anaweza kujaza uwanja. Ingekuwa shida ni lugha, kwamba kisa wanaongea Kifaransa, basi hata Innoss'B akienda Paris ana uwezo wa kujaza ule uwanja. Fally ni msanii mkubwa duniani, msanii mwenye ushawishi mkubwa duniani, msanii mwenye influence kubwa duniani. Kwani wasanii wa Kongo wangapi wameenda kuperform Ufaransa? Wamewahi kujaza ule uwanja? So tunaangalia influence ya msanii, brand global ya msanii husika ambaye anaitwa Fally Ipupa Aigle au Anelka, majina yake ya AKA Anelka. Jamaa ameandika historia kujaza uwanja wa Stade de Paris au Stade de Paris Ufaransa. Ameandika historia yake, ameingia kwenye historia wasanii wachache waliowahi kujaza uwanja sold out, sio mara moja, siku mbili mfululizo. Amejaza tarehe 2 huo huo uwanja wa Stade de Paris, tarehe 3 kaujaza tena. Sio kitu rahisi, sisi ni rahisi tu brother. Wakongomani wengi yes Ufaransa, lakini unahisi kila msanii wa Kongo atakayeenda Ufaransa atajaza uwanja kwa sababu Wakongomani wengi? Hata wakina Wizkid kujaza viwanja vya mpira London, watu wanakwambia eti wale wanajaza wa Nigeria kwa sababu wa Nigeria ni wengi Uingereza. Ndio ni wengi, lakini swali langu, kila msanii wa Nigeria akienda kufanya show uwanjani atajaza kisa wa Nigeria wengi? Hilo ni swali ambalo huwezi kulijibu. Tunaangalia ushawishi wa wasanii husika, influence yao kwa watu ikoje. Wale wana influence kubwa, brand zao ni global, zinatisha. Wasanii wakubwa wale. Siku ya kwanza kwenye show ya Fally alipanda Wizkid, msanii mkubwa aliopanda Wizkid, ambao ndo wana influence kubwa yani. Wizkid alipanda siku ya kwanza kutoka, walipanda wasanii wengi of course, nimemtaja Wizkid kwa sababu ushawishi wake na kwa sababu anatoka nje ya Kongo. Umeelewa? Alipanda pale. Na hivyo viwanja nimevitaja ni Ulaya jamani, Ulaya. Afrika huku hata Cassper Nyovest aliwahi kujaza South Africa. Awilo Longomba amewahi kujaza uwanja siku mbili mfululizo Lagos, Nigeria mwaka 2000. Nimetaja Ulaya. Wizkid kaperform moja ya ngoma ambayo yuko na Fally inaitwa Jam, wakaperform na Wizkid kaimba baadhi ya ngoma zake kama Ojoleba na ngoma zingine. Kapewa platform kapanda pale kwa sababu ya collab. Siku ya pili ambayo ni jana Jumapili, Diamond Platinumz kutoka Tanzania amepanda stejini kwenda kuperform na Fally. Hiyo ni stage kubwa sana my brother. The biggest stage ever kufanya show kwenye uwanja. 80,000 mpaka 90, not easy. Kwenye mpira yenyewe inawezekana watu wasijae wote hao. Mwamba mmoja tu kutoka Kongo kawajaza wale watu. Na hiyo sio tamasha, tour ya kwake. Ina maana watu walioenda pale wameenda kwa sababu ya jina la Fally. Kwenye show kubwa, msanii yoyote atakayepanda, watu wengi huwa wanaenda kwenye hizi show kubwa kwenda kuangalia nyimbo mpya na wasanii watakaopanda. Kila msanii atakayopanda, kundi kubwa la watu kwenye uwanja wanashaza ngoma zake na kujua huyu ni nani. Diamond ameperform ngoma ya Inama akiwa na Fally, akaperform ngoma ya Komasava. Umeona chips zilivyokangwa pale, watu wakaruka kwa sababu zile ngoma ni kubwa. Kuna watu wengi hawamfahamu Diamond, watashaza ngoma zake. Kafanya show kali. Kuna watu wengi, mapromoters wako pale. Huyu ni nani Diamond? Huyu ni bidhaa, kwa sababu watu wanamfahamu. Tayari unajitangaza brother. Tayari unafanya promo ya brand yako na bidhaa yako ya muziki. Faida ni kubwa kwake na kwa soko la Tanzania. Jana kwenye vyombo vya habari Ufaransa, Kongo, kila kona wameandika neno Tanzania mara nyingi sana kwa sababu a superstar from Tanzania, Diamond Platinumz performing 1 2 3 4 Fally Ipupa. Title zimeandikwa sana kuhusu Diamond. Tayari kimuziki katangaza taifa letu kwenye upande wa kimuziki. Ukija kwenye upande wa jina lake kajitangaza kwa sababu kaonekana kwenye platform inaonekana dunia nzima. Fally ana influence dunia nzima. Dunia nzima. Of course sio tamasha lake, kaalikwa. Lakini kualikwa kwake kuna faida. Unaenda kutangaza bidhaa yako, unaenda kujitangaza. Nataka kuangalia namna Diamond alivyo play smart. Wale watu, ile crowd ya watu 80,000 ungeipata wapi? Wewe kama Diamond angeipata wapi? Kwenda pale, na maana yake ni kwamba Fally sio kwamba kamlipa Diamond.
Njoo panda kwenye platform uonekane. That's a simple question. Inawezekana kamlipia tu nauli ya ndege, au inawezekana Diamond yeye mwenyewe kaondoka kaenda kwenye show kupanda kwenye stage yenye faida kwake na muziki wake. Inawezekana gharama katumia labda milioni 80, milioni 60, lakini hiyo milioni 60 ina faida kubwa. Umeenda kuonekana kwenye jukwaa kubwa. Kwenda kupanda kwenye stage ya msanii mkubwa, maana yake ni kwamba even wewe unajireti kwenye ukubwa. Na ndio maana mimi nashangaa sana hata wasanii wa Tanzania. Kwa mfano Diamond anatua yake anafanya hapa mikoani hapa Tanzania. Sijui kama kuna msanii wa Tanzania amewahi kurequest kwenda kuperform kwenye tour ya Diamond. Sijui. Unaweza ukaniambia ni kwa nini hawafanyi hivyo? Na kwa sababu labda wamemzoea ni msanii wa Bongo. Lakini ukweli ni kwamba Diamond kawaacha wasanii Bongo far mbali. Manake hata wao wasanii wakitaka kuonekana kwenye platform kubwa ambaye msanii mkubwa anaifanya, lazima waombe kwenda kuperform kwenye tour ya Diamond. Kwa nini Diamond anaomba kuperform kwenye tour ya Fally? Alafu then wewe ambao ni mdogo huko Tanzania huombi kwenda kuperform kwenye tour ya Diamond mpaka ulipwe. Hakuna msanii anaweza kajisacrifice atoe gharama yake amwambie Diamond, mimi nasafiri kuja kwenye tour yako mkoani kuja kuperform. Wanahisi labda Diamond level yao. Diamond anakubali Fally ni level ya juu, na ndio maana Diamond ana request, anaomba kwenda kuperform kwenye tour ya Fally. Hata wakati Fally, of course Fally amewahi kujaza uwanja wa pale Kinshasa pale, uwanja wao wa mpira amewahi kujaza siku mbili pia mfululizo. Na wakati anajaza uwanja, wasanii wa Kongo waliomba kwenda kuperform kwenye show ya Fally kwa sababu Fally ni mkubwa. Hii mentality ya wasanii wote wa Tanzania ndio maana tunachelewa. Wasanii wa Nigeria kwa mfano wakienda kuperform kwenye show O2 Arena, wasanii wa Nigeria wengi wao wana request. Kwa mfano tuseme Wizkid anaenda kuperform kwenye show yake O2 Arena, wasanii wa Nigeria wengi wataomba kwenda kuperform kwa sababu wanaonekana kwenye platform ya msanii mkubwa. Imagine Diamond anafanya show Mwanza peke yake. Unataka kuniambia utasikia yeye kalipwa, mimi sijalipwa nikafanya show. Brother, unahisi hawa wasanii wakubwa wanaenda kuperform kwenye hizi show kubwa huwa wanalipwa? Hilo ni swali tu. Mtu anataka kuonekana, mtu anataka kujitangaza. Diamond anaonekana Afrika nzima. Show ya Diamond imeonekana mataifa mangapi juzi? Je, wewe ungeingia pale usingeonekana? Ungeperform usingeonekana? Msanii ana perform masaa 8 peke yake, 8. Au wanataka labda Diamond aje muombe, twende bwana ukaperform bwana, njoo perform kwenye show yangu bwana. Hiyo level sidhani kama Diamond yuko kwenye level hiyo sasa hivi ya kumbembeleza msanii kwenda kuperform kwenye show yake. Hiyo ni kitu wasanii wetu wanatakiwa wajifunze mzee. Lazima tujaribu kurequest kufanya show kwa wasanii wakubwa. Mimi nilipenda Marioo juzi alipokuja Scott Mapuma, Marioo alienda kuperform naye pale, lakini sidhani kama Marioo alilipwa pale. Lakini Marioo alitaka kuperform kwamba Scott Mapuma ni mkubwa, akaenda akatumbuiza, akaondoka zake. Sidhani kama Marioo aliitwa na wale waandaji njoo perform, kwa sababu Marioo hakuwepo kwenye cover ile ya show wasanii wa pale. Na maana Marioo alitaka kwenda kufungua aonekane kwenye kundi kubwa la watu, crowd kubwa. Wasanii wetu lazima wajaribu kujishusha sana. Ukitaka kufanikiwa kimuziki lazima ujaribu kujishusha, hasa kwa wale ambao wamefanikiwa. Lazima ujaribu kutengeneza connection ya collabo. Utajishusha vipi? Kwenye ma event ya wasanii wakubwa lazima una request kwenda kuperform hata dakika 10 tu. Show ya msanii kama Diamond inaonekana na watu wengi, classic, watu wenye hela zao. Diamond anafuatiliwa. Msanii ukienda kuperform pale, kwako ni platform ya kuonekana, hata kama usipolipwa ukajilipia nauli zako. Mimi sina uhakika kabisa kwamba ukimwambia Diamond na kuja kuperform kwenye tamasha lako atakwambia hata kulipia hata nauli, hata kulipia hata hoteli, sidhani. Nina uhakika kabisa Diamond ata take care everything, ila hata kulipa hela, atalipa hoteli, chakula, usafiri. Nina uhakika huo. Lakini huwezi kuona msanii wa Bongo anafanya vile. Utasikia tunalinda brandi, Diamond yeye kalipwa bwana na kampuni fulani. Lakini kwako unaona haina faida. Tour ya Fally ina matangazo kibao kwa sababu ame be sponsored na matangazo na makampuni mengi. Lakini Wizkid hajalipwa, kaenda kutoa love kumsupport Fally. Ila msanii wa Bongo atakwambia Diamond yeye kalipwa huyo, mimi niende kufanya nini pale? Brother, huwezi kuwa msanii mkubwa kama huwezi kuonekana kwenye platform kubwa. Fally ka perform Paris, amedhaminiwa na makampuni mengi, lakini Wizkid kapanda, Diamond kapanda, wasanii wengi wamepanda na hawajalipwa.
Wewe unataka ulipwe kwenye show za Diamond kwa sababu ni platform kubwa. Ametoka Mwanza akaperform peke yake, ataenda Dodoma ataperform peke yake, utafikiri Bongo hakuna wasanii. Msanii kama FALLY leo hii hawezi kuanza kumbembeleza Diamond, njoo perform bana. Diamond ana request yeye. Diamond anamtumia brother, mimi nataka nije nipande stage ni kwako, tagharamikia kile kitu, anamwambia sawa, njoo na kuweka kwenye listi. The same kwa wasanii wa Tanzania watakao kufanya hivi ile. Unamcheki Diamond, brother, mimi nataka uje kuperform kwenye tamasha, kwenye tour yako ya retro. Nataka ni perform hata dakika 10 tu. Mimi nitajilipia kila kitu, nauli na everything. Sidhani kama Diamond atakukunjia. Anyway, big shout out sana my brother Diamond. Mimi nafikiri hii kwako ina faida kubwa, na mimi baada ya hii show ya Paris nategemea kuona event nyingi za Diamond. Nategemea kuona show nyingi za Diamond. Retro hii hapa na hii tour yake, na mimi nategemea kiukweli siku moja Diamond umwalike FALLY kwenye tour yako. Hawa wasanii ambao umefanya nao collab, Davido alikupandisha Dubai. Yes, we remember that. FALLY kakupandisha Paris. Nategemea kwenye tour Diamond, tafuta msanii mmoja mpeleke kwenye tour yako. Mimi sidhani kama kinashindikana. Level ambayo Diamond yupo sasa hivi, hata akitaka kumlipa msanii anamlipa. Na mimi natarajia kitu kimoja. FALLY anaenda kufanya show O2 Arena. Diamond inawezekana ndo kaja kuwa msanii wa kwanza wa Tanzania kuperform O2 Arena. Kama ilivyokuwa Paris. Huyu ndio msanii wa kwanza Afrika Mashariki kuperform kwenye stage ya watu 80,000, uwanja wa Stade de Paris. Diamond kaweka historia hiyo. Ndio msanii wa kwanza kuperform kwenye uwanja wa Paris wenye watu 80,000. Msanii wa kwanza Afrika Mashariki. Ataenda kuwa msanii wa kwanza tena Afrika Mashariki kuperform O2 Arena, kwa sababu FALLY anaenda O2 Arena. Na mimi na uhakika kabisa Diamond ana uwezo wa kurequest akaenda pale akaperform. So kiukweli nategemea kuona event kubwa na kwenye show zijazo za Diamond za retro, tuone msanii mmoja mkubwa ana perform kwenye show yake, itaongeza thamani, itakuza ukubwa wake. Of course mpaka sasa hivi red card ya Diamond inakuwa ni kubwa sana. Kuperform tu kwa FALLY, red card yake imepanda vibaya mno. Kwenda kumgusa pale mzee, utachezea za uso, yani kiukweli yani. Kwa sababu matukio kama yale ndio yanapandisha thamani ya msanii. Kuperform maeneo kama yale, thamani ya msanii ndio inapanda. Umeshanielewa? Thamani yako inapanda. Yaani kiukweli Diamond ana set standard ambayo msanii mwingine kuja kufika atafika kachoka sana. Big shout out sana my brother Diamond Platinumz kwa hiki ambacho kimefanyika Paris, na mimi nategemea kukuona O2 Arena, lakini pia kwenye tour yako ya retro tunategemea kuona wasanii wengine kwa nje ya Tanzania, lakini nategemea kuona wasanii wengine wakubwa kutoka nje ya Afrika ambao wanakuja kukusupport wewe. Hii ni Recap na Mando na nyuma kamera ni Samir. Tukutane next time kwenye Recap na Mando.
Recap na Mando, jiji linawaka. Bongo5, Bongo5, tunaongeza mzuka. Recap na Mando, stories zinafunga.